Vipi? Mbona umelala tena? Tunakula saa ngapi?
Sasa swala la kula wewe si ndio unajua ratiba?
Ah, wewe hebu shika hela kanunue unga bwana. Ah. Shika.
Au unaota?
Wewe bwana usinifanyie comedy mimi hapa. Kanunue unga.
Wewe unanituma mimi wewe?
Nitakufukuza kama nilivyowafukuza wenzio.
Basi.
Fanya haraka kanunue unga.
Kwa kiasi gani?
Unafikiri utanunua kiasi gani kama sio nusu?
Basi naenda na huyu. Si unajua mimi sipajui.
Wewe. Hebu mwache bwana. Wewe sikia. Hebu koleza kwanza mkaa kabla hujaenda kununua unga. Changamka. Fanya haraka, nakuja sasa hivi hapo. Sitaki masuala yako.
Tayari huku.
Yeah, kurra utamu wa sali moja, sali moja. Sali.
Hebu ndio yenyewe hii. Mtu ya nzambe. Aisee, habari hizi hapana, lazima nikamwambie nyongeza.
Sasa nyongeza na biashara yangu na nini?
Wewe ulisema utajengwa gorofa 1000. Gorofa refu kuliko Burj Khalifa. Wachaga kakae juu kule afanye biashara mbinguni.
Naomba tuheshimiane. Mambo ya hapa naishia hapa. Nyongeza wa nini sasa?
Nipe chungwa moja.
Tutakorofishana, sipendi hiyo michongo mimi. Sasa chekesha chekesha tu kama mwanamke bwana.
Kata tu, kata hapa katikati.
Hivi.
Katikati. I see.
Kura machungwa, kura machungwa, kura machungwa, kura machungwa, kura machungwa.
Sasa ili hapa ile atalipa nyongeza.
Eh. Nyongeza? Sasa biashara yangu mimi na nyongeza wapi na wapi?
Mwanamke wako uliyemdanganya kwamba wewe ni mtu wa Zaire,
Masala sipendi kwenye biashara. Umeelewa eh?
utafanya biashara ya mali kwa mali. Nimekula chungwa, wewe utakula hal kasu. Chukua cha juu. Chomoa cha juu hicho.
Mambo ya kijinga wanaletea lakini.
Chungwa shilingi ngapi?
Chungwa 500.
Halkasus 500.
Yes.
Naenda kumwita Nyongeza.
Sasa mambo yangu yapo kwenye biashara na nyongeza. Bwana tuheshimiane bwana.
Naenda kumwita Nyongeza.
Naomba unisikie. Mambo ya hapa naishi hapa hapa. Maswala kunisababishia nyongeza na kuja hapa mimi sipendi mpango.
Unaanzaje kupika kabla hujaosha vyombo?
Sasa vyombo si unaosha wewe, mimi nakusaidia kupika.
Unatakiwa uoshe kwanza vyombo ndio upike. Wewe unapikaje vyombo vichafu?
Ah. Saki.
Unasemaje?
Si nani hiyo? No. Hebu tuwe wa kweli bwana. Wewe ulikuwa unatafuta mfanyakazi au mume?
Utajua hujui.
Naomba la sabuni.
Hela sabuni si hapo, hela unga nilokupa. Kanunue sabuni na brush kwanza. Afu unga baadaye utakuja kununua. Wewe ukimaliza kuosha vyombo, upike chakula kitamu, nenda kulala. Sawa?
Hayo maji ndio shilingi ngapi?
Maji.
Sabuni.
Chelewa sasa.
Malizia ya mwisho wewe, malizia ya mwisho hayo machungwa. Maliza, maliza, tamu zaidi ya asali, tamu zaidi ya asali, tamu zaidi ya asali. Maliza ya mwisho, maliza, maliza.
Before niongeza. Nakuja hapo. Yes, hapo hapo.
Eh bwana, watu.
Tuheshimiane. Naomba tuheshimiane kwenye biashara. Kama mnaitana huko kuja kunitia mimi nani hapa dhahama kwa watu, nitawavuruga, nakwambia ni kweli.
Ah, we baba kiboko, we mbunifu.
Tatizo nini?
Ah, tatizo we ni mbunifu.
Sasa biashara hizi kwa shida iko wapi?
Ah, we hatari, mimi sina kusifia, we hatari. We hatari. Yaani wewe unatakiwa wewe sasa hivi unafaa kabisa kuchongewa sanamu pale posta. Ukae na mwenzako. Yeye mwenzako ashika bastola, wewe pembeni ndo ueleweki mama. Chungwa mara mganga mara una nani?
Hebu naomba unisikilize.
Kisu iko baba.
Sawa eh?
Kisu iko.
Sawa, katika biashara zangu mimi sipendi masiala. Na pia katika utafutaji mimi biashara yote nauza. Hata supu ya pweza, supu ya uduvi, supu ya kangaroo mimi nauza.
Usio na hasira.
Msinifuate fuate kwenye biashara zangu, nakwambia ni ukweli. Masiala sipendi.
Basi naomba chungwa hapo.
Hicho ndicho sawa. Kuna kipumbavu hapo kwenye biashara. Mimi mnaitana itana hapo kama kumbi kumbi, mnakuja tu mnanivuruga hapo kwenye biashara zangu. Sitaki kabisa upumbavu mrudie tena.
Watu. Ndio shilingi ngapi sasa hivi? Au bure umenipa?
Una hela kunilipa, toka tu hapo bwana. Hela kunilipa mimi.
Da maskini. Da watu.
Exclusive news.
Cross new.
Exclusive news.
We.
Na taarifa za moto. Za moto.
Za moto hiyo vipi? Kwanza umepona? Au unataka nikupeleke tena?
Nisipone wakati nilikuwa makao makuu ya supu kwa mganga.
We. Ah, kweli makao makuu. Vyuku.
Usiseme asubuhi supu, jioni supu, mchana supu, mpaka na
We. Sasa hiyo cross new. Manake unataka kumleta mwingine tumpeleke eh?
Nina taarifa ambazo ni most important.
Mahindi ya moto.
Sio mahindi.
Kama mahindi wasema twende. Nini?
Sio mahindi.
Ubuyu.
Kama ubuyu hivi.
Wewe. Kwa hiyo ni nini sasa vinashabinia?
Tena inanoga ukishuhudia, haipendezi ukiambiwa.
Yo, malizi ya mwisho matamu zaidi ya asali. Kafia nyuki ndani hiyo.
Hey. Unauza machungwa?
Shihata, shirika la habari Tanzania.
Yaani unamleta mke wangu ili iweje?
Aone uovu wako.
Au ni mpumbavu mmoja. Shenzi wewe. Hawa wana nia gani na sisi hawa?
Usijali la azizi wangu. Waache waambie wafe na kijiba cha roho. Nakupendaga hivyo hivyo.
Ndo hawajui sisi ni watu wa Nzambe te juvire subele binadamu te. Ndo hawajui. Sema najua.
Najua.
Dada deki. Hao ndo tupige mambo yetu ambayo tukate viuno ba mtu ajue kwa mimi ni mtu wa Nzambe te.
Anza.
Ndo najua kutawala jukwaa, ndo najua hiyo.
Najua kutawala jukwaa.
Ndo najua kutawala, ndo geuka kumufasi. Tupige?
Jukwaa.
Tunatawala hiyo.
Jukwaa. Tunatawala jukwaa.
Tunatawala jukwaa. Tunatawala jukwaa.
Tunatawala jukwaa. Tunatawala.
Ndo hata wakikuja wakisema mimi siji nauza hata supu ya Kongo, supu ya nani, wewe achana nao, sawa?
Mimi nakujua.
Mimi ndo nakupenda.
Mimi nakupenda. Kwani wanajua?
Achana nao. Baladhuli. Tupige debe tumalize machungwa tuondoke nyumbani.
Njoo niongee basi chungwa nionje.
Juvire subele binadamu te. Wanapiga kelele, wamekuleta uweze kunikomoa, si ndio?
Lakini unajiongeza mpenzi wangu.
Ah, we maisha ya Tanzania bila kujiongeza inakuwa tatizo. Ndio unaona kafia nyuki humo ndani, si ndio? Tupige cheers. Ndio kafia nyuki humo.
We, ndo vile. Ndo vile.
Wenyewe. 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 Shikamoo brother. Samahani. Na shida kidogo.
Mbona uko kama sio kijana wa mjini, eh? Asubuhi asubuhi samani samani za nini? Sema shida yako. Sasa mimi miogo ya nini? Mimi miogo, mimi mgonjwa. Hiyo anakula wagonjwa wasiojiweza, mimi najiweza.
Kwa kakaangu mimi wateja wangu wanakula miogo wagonjwa.
Eh, wanaumwa hao.